Kenya machungu ya Mwanza, ulisema unakuja kuyalipa Zanzibar hapa, na haya tayari yanakuwa ni machungu unajumlisha na yale.
Anaona, nadhani umeona mwenyewe, sio machungu ya kuumiza kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kimetoka kwa pointi. Wanasema mcheza kwao utunzwa, lakini mambo niliyofanya mimi yameonekana kwenye taifa zima, na Gerd Muller vitu alivyofanya vimeonekana. Kitu bora kiko wapi? Tunasema mcheza kwao utunzwa. Kwa hiyo ni furaha kwao. Sisi Wazanzibari tumewapa big up kama bara na visiwani, sasa tunaungana. Ngumi zitakuwepo sana bara.
Muller alisema kwamba ngumi zipo kwao, umaarufu upo kwenu. Umekubali kauli hii na umekubali show yake?
Wanasema hivi, ukimpinga bondia mwenzio maana utakuwa sio mwana michezo wa kweli. Mimi Karim Mandonga Mtukazi kumkubali Muller na mkubali kama mdogo wangu, sina kuwa makuu naye, na nimefurahi kunikaribisha Zanzibar na leo ameshinda kwa point. Ni jambo jema sana kwenye michezo ya boxing.
Muller, umemsikia Mandonga? Alikuwa anakupiga mapigo ya mdereko, anasema anakupiga huku anakubembeleza.
Ndio, nimemsikia vizuri. Sawa.
Alikuwa anakubembeleza kweli?
Hapana, alikuwa anibembelezi. Huyu brother ana nguvu bwana. Huyu brother anataka akili nyingi.
Ndio.
Ukimfuata mchezo wake ukitumia nguvu atakuumiza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia akili nyingi kama unavyoona, natembea napiga ngumi moja moja mpaka nimescore, nimeshinda, nashukuru.
Watu wanasema Mandonga walikuwa wanamtania kwamba kichwa cha bata ukipiga moja chini chali ya kichwa. Wewe umemwonaje?
Sio kweli. Sio kichwa cha bata.
Ndio.
Huyu ni bondia, tena bondia strong.
Ndio.
Itabidi tuongee ukweli, huu ni mchezo.
Na anahitaji revenge, kwamba anamaanisha kwamba anahitaji rematch kuja tena Zanzibar kutangaza ngumi. Uko tayari kurudiana naye?
Ni mikataba tu. Mapromota tunakaa mezani tunasaini, hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo hamna shida bro, mimi nipo tayari.
So far umejisikiaje kupigana na Mandonga, bondia ambaye watu wengi wanatamani kumuona akiendelea kupigwa ulingoni ili waweze kuendelea kumshangilia?
Ukiachana kupigana na Mandonga, kwanza kupigana mbele ya rais. Nimecheza, rais wangu uko pale namuona, kwa hiyo nimefarijika sana, nimefarijika sana.
Unamwambia nini rais?
Mheshimiwa, mimi ninachomwambia aendelee kutusupport kwa sababu hicho alichokifanya ni bonge la support kwa sisi wana michezo. Kwa hiyo namshukuru sana, aendelee kutunga mkono vijana.
Wanaomchukulia poa Mandonga kwamba afanye mazoezi kanenepa na kitambi kifriji kimekuja kama chote, unawaambia nini ambao pengine mabondia wanamtamani kucheza naye?
To be honest, wajipange. Huyu mzee ana nguvu. Huyu mzee ana nguvu. Kwa hiyo to be honest, wajipange.
Anakusikiliza?
Ananisikiliza na mimi naongea ukweli, huyu mzee ana nguvu. Ukiwa hauko vizuri kwenye gadi, ukiwa utembei, atakuvunja vunja, atakukandamiza.
Raundi ya mwisho alionekana kuchangamka na yeye kasema kashazoea sasa hivi raundi 10, kima cha chini raundi 8. Raundi 6 ilikuwa kama anafanya sparring ulingoni. Kwako wewe ilikuwaje?
Hata mimi kwa mashuhuda mmeona kwamba nilikuwa sijachoka. Ni pumzi zimepungua kimchezo, lakini hakuwa sijachoka. Hata ingekuwa raundi 12 mimi ningecheza.
Mandonga, tumalize na kwake kabla hatujaja kwa Muller. Anakwambia hivi, we mzee una nguvu. Umeyachukua maua yako kwa maana kwamba una nguvu na watu wasikuchukulie poa.
Mimi kama nilivyokuambia, yani michezo siku zote wanasema chuki mkiwa mjaingia ulingoni. Chuki kubwa sana inazaliwa, lakini mkishaingia ulingoni huwa kuna matokeo matatu: isa kupigwa, isa kushinda au suluhu. Kwa hiyo leo ameshinda Gerd Muller, ni jambo la kumpa respect bondia, amefanya vizuri na amepambana. Kwa hiyo tusilete uongo ambao haupo. Mimi nafanya mazoezi, mwingine anaona sifanye mazoezi, ni chaguo lake, lakini mimi nimetoka kumkubali mdogo wangu kwa sababu nilimwahidi raundi 2 akitoboa ana upepo, na kweli ameonyesha uwezo, ametoboa raundi 6. Nimeamini kabisa kwamba yuko vizuri, anafanya mazoezi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambariki Rais wa Zanzibar, azidi kutusupport wana michezo na azidi kuandaa fight kama hivi Zanzibar.
Muller, kuna muda ulikuwa unapeleka mashambulizi kwenye kichwa cha Karim Mandonga. Je, ulitembelea upepo kwamba yeye ni kichwa cha bata na ukipiga moja kichwani chali?
Hapana, ukiwa professional box unapiga sehemu ambazo zina nafasi. Kwa hiyo hata alikuwa akiachia tumbo, alikuwa anapiga tumbo. Kwa hiyo kama mimi alikuwa nikiachia kichwa anapiga kichwa. Kwa hiyo alikuwa siangalii sehemu husika, mimi simsikilizi mtu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.